الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu mno ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia Mtume mwenyewe anatupenda, na kuthibitisha hilo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake, na kashatumia fursa yake kuwaombea watu wake. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Ikhwata al-iman, bimashiyati llahi, leo ni mara yangu ya pili kufika hapa stendi ya Mbezi kwa Magufuli. Nilikuja hapa hapa kufanya khutba na hata sikumbuki nini nilisema, lakini alionialika hapa Mwenyezi Mungu amkunjulie mambo yake, akaniambia siku ile nilizungumza namna gani wanawake wawaheshimu waume zao, wawatii waume zao, na leo akaniambia basi leo tunakuomba sasa uzungumze upande wa wanaume pia.
Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anaamrisha wema na uadilifu na usawa. Nikamwambia basi inshallah, basi nitakuja huko, uwaambie wanaume wenzangu waniandalie masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, ili nitakayoyasema leo linataidhu biha walinakhudhahu ibra, mimi nanyi tuchukue mazingatio, alafu ndani yake tuaidhike nayo. Na tukitoka khutba ya leo tutahawal, tujaribu kubadilika na mambo yatakuwa mazuri sana. Na mada ya leo ni muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu pahala zaidi ya pamoja katuhusia sana sisi tukae kwa wema na wanawake, waashiruhunna bil ma'ruf, tuishi nao kwa wema. Ukiingia ndani ya Suratu Taghabun birakmi aya 14 ila 15, 14 15, mitaa hiyo iko aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Hizi zipo karibia 90. Ya kwanza ilianzia katika Suratu Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u, ilianzia pale. Ya mwisho ilimalizikia Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mito hii ni watu spesheli waumini na wameitwa kwa heshima kubwa sana. Kwa hiyo ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, imma amrun fihi khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Ulama wa tafsiri anasema imma kuna jambo lina kheri, kuna jambo lina baraka ndani yake, vipenzi vyake vya Allah anawaambia mapema, anavuta masikio na mashati waanze kupata faida mwanzo kabla ya watu wengine. Au kuna jambo la kuharibikiwa sana, wachukue tahadhari mapema. Anasema hivi, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Enyi waumini, ndio sisi hapa msikitini Magufuli, unasemaje? Ya Rabbi, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Wallahi si mpango wa Mungu kutugombanisha na wake zetu, wala tusimkoti vibaya kwamba siku moja nilipokuwa Ilala nilimwona mtu mmoja akimpiga mwanaye na akimtukana matusi makubwa sana, akamwambia tumeambiwa ndani ya Qur'ani nyinyi ndio maadui zetu. Hapo imeingia min yufidu tabi'ith, inna min, baadhi, si wote, wengine si maadui zetu, wengine ni marafiki zetu, wengine hatuwezi kusurvive bila ya wao, ni vipande katika maisha yetu. Wengine si wake tu, ni wake marafiki. Hii dunia Mwenyezi Mungu aliiumba kwa ajili ya wanaume, na dunia ina stress zake. Maisha yenyewe tunajinyonga kwa maisha. Hii dunia hii, mwanaume ni kama injini. Ile injini tena ya Volkswagen haina jene, haina rejeta, imetembea imepata moto mara ikaipuka, lakini mzungu akaletea rejeta ile kwa ajili ya kupoza temperature ikipanda, na Mwenyezi Mungu na sisi akatuletea rejeta kwa ajili ya kutupoza temperature zikienda high, ni hao wanawake. Alipomuumba mzee Adam siku hizo akamwona mutawahishan, mpweke fulani hivi, ana stress, ana mawazo, akampa usingizi kidogo, kisha akaamka. Kuamka mbele yake akakuta mwanamke imra, akamuuliza walima khuliqt, Wewe mwanamke, kwa nini umeumbwa? Akaambia litaskunu ilayya, huna utulivu. Umemiliki kila kitu, lakini wewe huna utulivu kabisa. Mimi nimeletwa kwako ili niwe anisa wa sharika wa jalisa. Nimeletwa kwako Adam uwe anisa muunisa, uwe kitulizo. Mke wako unapata utulivu Muislamu. Min saadati lmumin mar'atan saliha wa markaban saliha wa baitun saliha. Wakati nakuja njiani, gari tulopanda, rafiki yangu Sheikh Omar ananiambia, wewe umekuwa kama muhindi, umetunza gari na hii gari imetulia mashaallah. Mtume ashawahi kuyasema, ili muumini apate furaha amiliki vitu vitatu bila ya upungufu. Akasema markaban saliha, mtu awe na gari nzuri. Unaonaje ukaingia basi zuri, unapata utulivu. Lakini baitun saliha, nyumba iwe nzuri, angalia nyumba anaoishi unapata utulivu. Lakini kichwa chao mar'atan saliha, umpate na mke mwema, mke ambaye anaweza kukupa utulivu. Kwa hiyo nimekuja mimi Hawa Umma al-Bashar ili niwe anisatun, upate utulivu Adam. Lakini si hivi tu, uwe jalisa, niwe jalisa, mtu wa kukaa na wewe, huwezi ukalala peke yako. Maisha ni pea wawili wawili, lakini sharikatul haya, tushirikiane katika maisha na mambo mengine mengi kabisa. Sasa wanasema Waislamu, Mwenyezi Mungu hii dunia kuiumba kwa ajili ya wanaume ili wapate utulivu, akawaletea wanawake. Sasa ibara inasema hivi, mwanamke ukimuonesha upendo utapata kila kitu kupitia yeye, na usipomuonesha upendo utakosa kila kitu duniani mpaka kesho akhera. Wanawake ni maajabu na wanawake ni alama, ni ishara ya kuwepo Allah. Yaani ukiwa na tafakur na tadabburi, ukimtizama vizuri kiumbe mkeo, utaona azmatillah katika moyo wako, ukubwa wake Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika ayatu mar'iyat, katika ishara za kuona ni sisi kuumbiwa wenza wetu, ni kuumbiwa wanawake. Kwa hiyo baadhi ya wanawake si maadui kama utawaonesha mapenzi. Mapenzi gani tuwaonyeshe sasa? Mapenzi yanapandwa, Israel hub tahsudul hub. Panda mapenzi utavuna mapenzi, panda matatizo, panda kero utavuna uadui. Ulama balagha sema ala ruusi nisaa jannatun wa nar, katika vichwa vya wanawake kuna pepo na umo umo ukifanya maskhara kuna moto. Ukiipata pepo kupitia mkeo, mwanaume unakunjuliwa maisha yako. Research ya Kiislamu inasema, na nyinyi mnakubaliana nayo, watu hufanikiwa kimaisha wallahi baada ya kuoa. Angalia wengi wenye magari, wenye majumba, wenye kadha, ilikuwa ni baada ya kuoa wanafunguliwa mikono. Yaani ukioa tu umefungua baraka kubwa sana. Lakini wengine kuoa imekuwa ni matatizo kwao, wanafungwa mikono. So nyuma yao kuna malalamishi, kuna laana, kuna machozi ya wenza wao. Msione hao watu wa nyumbani hawana mafungamano na maisha yetu, wana mafungamano makubwa sana. Mpaka leo hutuba ya Ijumaa inazungumzia mambo kama haya. Waislamu, wanawake tuliwasema sana siku ile, na sisi tujiseme leo. Katika mbegu za mapenzi kuna sifa 20 na siwezi kuzitaja. Nia yangu nitaje 10 na sidhani kama hata nitaweza kuzitaja. Lakini wallahi wanawachuoni wanasema hivi, wametofautiana wanawake sifa wanazozitaka kutoka kwa wanaume, wametofautiana. Lakini hizi nitakazozitaja wamekubaliana wanawachuoni, wanawake wote sifa hizi wanazitaka.
Na wanawake wote watampenda mwanaume mwenye sifa hizi, na wallahi asokuwa na sifa hizi hawezi kupendwa hata kidogo na mwanamke duniani. Mtu mwenye nguvu sana kuliko watu wote ni mwanamke. Mwanamke ana nguvu kubwa ya upendo. Upendo wa mwanamke umefananishwa ni sawa na chuma ambacho kimechomelewa machuma madrili yale, hautingishiki. Upendo wa mwanamke ni sawa na simu za zamani, ukiweka laini ya Tigo laini nyingine haiwezi kusoma. Mwanamke anaweza akasafiri akasoma sehemu mpaka akamaliza masomo yake, akashawishiwa asishawishike kwa sababu kuna mtu kamweka rohoni. Lakini upendo wa mwanaume ni upendo mdhaifu, hauna power. Wanasema hivi, ukianza murawida, ukianza kumtongoza mwanamke ndo murawida kwa sheria kabisa, ukaanza kumtaka mwanamke, basi upendo wake tambua umeanzia 0%. Hata kama ni mkeo unaye sasa hivi mnapenda sana, upendo wake ni 0%. Ndo mara nyingine akakutukana, akakwambia usinifuatilie, sikutaki. Wenyewe wana maneno wanasema, mwanaume hauliwi na rungu moja. Sio ushaambiwa sikutaki basi tuachane, utakuwa upati mke. Lazima utume wazee, utume mshenga, ujaribu kupiga simu. Lakini huyu mwanamke kuna kitu ameumbiwa. Mwanamke ana kiungo kimoja na mwanaume ana kiungo kimoja vya hisia. Viungo gani hivi? Mwanaume kiungo chake ameumbiwa nadhar, basari, kuangalia. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi. Tayari muda ushasogea. Anasema mwanaume ameumbiwa kutizama. Mwanamke Mwenyezi Mungu amempa viungo 99 ambavyo hivi viungo mwanaume yeyote ndio njaa yake kubwa. Mwanaume kaumbiwa kutizama, akishatizama jicho lake linapiga picha, lina sevu, linapeleka moyoni, mwili unaanza kutaharrik, unaanza kuchukua position yake, yule ananifaa. Jicho anatizama sana. Na katika viungo 99, viungo vikubwa ndo viungo vitatu ndo vikubwa katika mwili wa mwanamke, na hizi zote ni aya zake Allah. Wanasema kiungo cha mwanzo thadiyaiha, cha mwanzo kabisa kizuri kuliko vyote kwa mwanamke, si sura yake, si umbile lake. Wanasema wasomi, mwanaume kiungo cha mwanzo sawadu a'dham au 99%, kundi kubwa la wababa, kiungo cha mwanzo anachokihitaji kwa wanawake thadiyaiha, ni kifua tu, ni yale matiti ya mwanamke. Asilimia kubwa wakikutana na mwanaume wanaanza kutizama hapo, wachache watatizama mambo mengine mengine mengine. Na ndio maana wakasema mwanaume akipata fursa ya kumtizama mkewe tumbo la titi lake, akatumia half minutes, japo nusu saa akawa anatizama, ndo sakani yenyewe ile yatihi vitaminat, kuna vitamins zinaingia katika mwili, walooa wote wanatononoka, wananenepa, wanajiamini. Lakini pia akalisogelea si makosa, asema yazidu aqluhu, akili ya mwanaume inaongezeka akimkabili mke wake mpenzi. Haya ndio maumbile, wakadhalika khuliqna, tumeumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Lakini mwanamke yeye hakuumbiwa macho, mwanaume yeye macho tu. Mwanaume yeye hata akimtaka mwanamke kamuona, atakamuoe. Akishamuoa anafikiria mengi sana. Siku ya tarehe ya harusi itakuwa mwezi 27, siku hiyo nikimpata yule mwanamke, siamini, nitamtoa nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna kitu tu anataka akione macho. Akipita pahala akamwona mtu amekaa vibaya, pengine akatizama. Lakini mwanamke si maumbile yake hayo. Mwanamke ameumbiwa istimaa, kusikiliza. Unamwambia nini wakati unamshawishi?
Yale maneno utakayomwambia yanakuja kuchuma moyo wake, na hii ndio njaa iliyokosekana kwa wanawake. Kisha ukimwambia akiyaelewa yale maneno, unakuta anaanza kukupenda, ule upendo wake unaanza kuchaji. Wakati wewe ulivyomuona mwanzo, upendo wako ulikuwa 100%, lakini kwa sababu unaishi naye vibaya, baada ya kumpata, kila kukicha betri yako inakuwa low, na yeye kila kukicha upendo wake unaongezeka. Sasa ili mke wako akupende kwa kiasi kikubwa na wewe upate kila kitu kupitia kwake, naomba nikutajie sifa angalau sita tu uondoke nazo. Mwenye sifa hizi ndoa yake itakuwa mpya sana. Na hii sifa ni njaa za wanawake. Wanawake wana njaa hizi, Waislamu. Unamjua mtu akiwa na njaa na kiu, akikosa pahala pakula, anaweza akala sehemu si sahihi kabisa, anaweza akala msibani. Na mke wako hizi njaa, wewe ndo wa kumshibisha, anataka ale, na usipomshibisha njaa hizi 10 nitakazozitaja, ataenda kuzila njaa hii sehemu ambayo si sahihi kabisa. Wanawake wanampenda mwanaume wa mwanzo atifun, mwanaume atifun, mwanaume romantic, mwanaume mpole, mwanaume asiyokuwa jabali, mwanaume anayemfanyia massage na kumkanda na kumprise. Hii ni sifa muhimu sana, sifa ya atifun, mwanaume mpole. Na upole unaandamana na mambo mengi. Jambo la mwanzo katika upole wa mwanaume, anasema Mtume, tahadu watahabu watasafahu, ndo atifu yenyewe hii. Kwanza kabisa mwanaume atifun ni yule akirudi nyumbani anarudi na gift, anarudi na zawadi. Zawadi inafungua moyo, japo ni peremende tu, ukibeba chochote. Jambo la pili, tahabu, pendaneni. Kumpenda mkeo, fala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum ifshu salam. Kumpenda mkeo, ukirudi nyumbani hata kama mligombana, hebu mwanzie wewe salamu. Alafu jambo la pili, mpe ile zawadi. Jambo la tatu, mpe mkono. Watu wanaopeana mkono ni ishara ya kupatana. Kwa hiyo sifa ya kwanza, wanawake wanampenda mwanaume atifun, mwanaume aliyokuwa romantic. Sifa ya pili, we si romantic, mkali tu, hata maneno yako, pesa huna, hata maneno mazuri huna. Muislamu, alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika kheri chochote, toa maneno mazuri kama alivyokuwa Mtume Muhammad. Ajabu, asokuwa Muislamu ndo romantic kwa hawara yake. Muislamu kapewa ndoa, si mnauona huu msikiti, Mungu audumishe. Lakini nakwambia ibada ya ndoa ilianza kabla ya msikiti kuwepo duniani. Ibada ya ndoa unaiona ni simple, imeanzia mbinguni. Ibada ya ndoa hakuna nabii hakuidiriki. Ndoa ni heshima kubwa, na ndoa anayejenga ni wewe. Kuwa romantiki kwa mkeo, acha kumjeruhi kwa maneno. Mdomo usijae matusi, mdomo usiwe na kebehi, usiwe na madharau. Mwanamke kilichomtoa kwao ni upendo tu, si kitu kingine chochote, na upendo wake masikioni unaingia. Atifun. Sifa ya pili, karimun. Wanawake wanampenda mwanaume mkarimu, mwanaume mtoaji, mwanaume asiokuwa bakhili, wanampenda kweli. Mtunze mkeo, mpe mkeo, sio mpaka chakula kinachopikwa lazima umwandikie, mpaka chenji ya pilipili unaiulizia, atapewa na nani pesa huyu? Kuna wanawake wengine walikupenda, walikuwa na future za kusoma, umewaambia mimi nikikuoa sitaki kusoma, hayo unaotaka kusoma njoo usome kwangu. Mpe basi pesa. Hakuna mtoto leo, hakuna asojua thamani ya pesa. Wewe mwanaume mwenzio leo akikupa pesa unamthamini. Mtunze mke wako, wanampenda mtu karimun sakhiyun. Hii sifa ukiwa nayo wewe, wanawake ndio kiboko yao. Lakini sifa ya tatu, nadhifun. Wanawake wanampenda mwanaume nadhifun, mwanaume msafi, Mwanaume anayejua kujiweka, mwanaume anayejua kujitunza. Allah Allah. Mwanamke anataka ukimkumbatia huku kwenye kora yako anasikia harufu ya atur na manukato yananukia. Wewe upendezi mpaka Ijumaa tu. Muislamu gani unakuwa hivi? Bunya alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Wachanganyeni wake zenu kwa kuwa wasafi Waislamu. Unashindwa vipi kutengeneza ndevu zako zikakupendeza? Na uzee umekuingilia, basi ipo na suna ya hina, mpaka na hina hujakatazwa. Angalia Saida Aisha anasema Rasulullah alikuwa akiingia nyumbani, awwalu shay'in yabda'u bisiwak, cha mwanzo alikuwa akianza na mswaki, kisha baada ya hapo anakuja kuanza kunibusu busu, vitu vya namna kama hii. Hii wanawake wanapenda. Wanawake hawampendi mtu ambaye kwa sababu ya sigara mdomo unanuka kweli kweli, makwafa yananuka kweli kweli, umetoka shughulini basi na harufu za kule kule, kama ni gereji, ndo hizo hizo. Muislamu hapana. Mwanamke au wanawake, wanawachuoni wanasema wamekubaliana sifa hizi, wanapenda wanawake wote. Mwanaume nadhifun, mwanaume msafi. Lakini baada ya mwanaume msafi, pia sifa ya nne, wanawake wanampenda mwanaume ambaye amirun, mwanaume ambaye shakhsia yake ana maamuzi yake mwenyewe, na hili ni tatizo kubwa sana. Wanampenda mwanaume ambaye anaamua mwenyewe. Wanawake asema mimi nampenda mwanaume mwenye maamuzi, lakini kuna wanaume hawana kauli. Ndoa kaoa yeye, lakini sauti ya ndoa ipo kwa dada yake, ipo kwa shangazi yake. Akishasema fulani basi, hasa wale wenye ukewenza, akishasema bi mkubwa basi bi mdogo hana nafasi. Hawampendi mwanaume anayeyumba, sio sifa ya mwanaume. Mwanaume awe na maamuzi ya ndoa yake, iheshimiwe. Yeye ndo anakutegemea wewe, lakini wewe unapelekwa hivi, huna msimamo. Simama sehemu yako, kuwa na maamuzi. Mume wangu umetuoa wawili, leo nakupenda nakutamani, usiende kufanya zamu. Ambia sawa, najua unanipenda unatamani, sawa, siende na mwenzio namwambiaje? Mwambie naumwa, mdanganye. Ambia sawa, najua unanipenda na nitafanya hivyo, lakini na yeye ikifikia siku akiniambia hivyo nafanyaje? Basi nenda, nenda kwa mke wako, nenda kwa mke wako. Lakini nyie hampo hivyo, hamna maamuzi. Bi mkubwa akiwa amekasirika, makasiriko yote unampelekea bi mdogo, na huna maamuzi. Maneno ya huku unabeba unapeleka kule. Yaani mwanaume hasidi anagombanisha wake zake mwenyewe, anagombanisha wake zake na ndugu zake. Wanampenda mwanaume shakhsia. Sifa hii ya nne, mwanaume ambaye ana maamuzi yake mwenyewe. Maamuzi, usiamuliwe amuliwe, Waislamu. Kwa hiyo sifa ya mwanzo ndio hiyo, wanampenda mwanaume ambaye automatically ni msafi sana, lakini pia wanampenda mwanaume ambaye ni mkarimu, mwanaume ambaye anajiweka na kadha wa kadha. Tumalizie sifa za mwisho Waislamu, kutokamana na wakati wetu. Sifa za mwisho tumalizie angalau sifa tatu tu basi khalas. Hizi sifa tuzichukue na tuzione, ndio hutuba ya leo imetuambia hivi, na wallahi tukibadilika na sifa hizi maisha yakushakuwa mazuri kabisa. Wewe uwe romantiki kwa mkeo, lakini jambo la pili uwe mkarimu kwa mkeo, mtoaji. Lakini jambo la tatu kweli uwe nadhifu, uwe msafi. Jambo la nne uwe na maamuzi yako mwenyewe kwa mkeo. Huyu mwanamke ana nini mpaka asikupende Muislamu? Wallahi lazima atakupenda. Sifa ya tano muhimu sana, wanampenda mwanaume sabiran, mwanaume mvumilivu, asabru wa tahammul fi shadaid. Mwanamke ana siku zake, na siku zake unajua ni ngapi? 3, 5, zimezidi 9 au 7. Bilaks, kinyume chake siku nyingine si zake. Mwanamke akiwa katika zile siku zake, akiwa katika juti, automatically hawi sawa, ndio maumbile, hawi sawa kabisa. Akiwa katika siku zake mwanamke, kwanza ni kipindi anapokea vitu vibaya. Mwanamke akiwa katika siku zake mwepesi kukasirika.
Unaweza ukamwambia jambo katika mazingira mazuri, akalitafsiri kwa akili yake alivyoumbwa, likawa ndio lishavuruga amani. Kwa hiyo mwanamke kivyo vyote hawezi kuwa sawa. Ndio maana katika malezi ya watoto baba ana 80% ya kumlea mtoto vizuri, mama ana 18%. Mlezi wa mtoto ni baba. Na ndio maana ukaambiwa akipatikana mtoto akawa mtu mzima, hata awe mzee wa miaka 100, kama hajawahi kulelewa na baba atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye kwa kukosa suhuba ya baba. Hata kumbatizi la baba lina afya kwa mtoto. Ndio maana baba itakiwa kwa siku amkumbatie mtoto wake mara mbili, aendelee kumkumbatia mpaka itakapofika umri wa miaka 12. Anajenga capacity ya mtoto. Mama hayuko normal, nyewe mnawaachia kina mama malezi, kasema nani? Si mnaona sheria za Kiislamu, mtu huitwa yatima akimkosa baba, si akimkosa mama. Kina Imamu Shafi si mayatima, kwani walikuwa hawana mama zao. Imamu al-Fida Hafidh Ibn Kathir Damashqi alikuwa yatima. Mtume Muhammad tumemwita yatima kwa sababu kakosa baba, lakini mama yake alikuwa naye mpaka miaka 4, kwa sababu ulezi wa baba ni muhimu sana. Sasa mwanamke mapungufu yake ana siku zake, akiwa ndani ya siku zake haipo sawa, haiko normal kabisa, anabadilika. Lakini mwanaume siku zake siku zote ni zake. Kwa hiyo mwanaume hana kusema leo sipo katika mudi. Yani mwanaume siku zote. Ndio maana hata katika mambo ya tendo la ndoa, si unaona bwana, mwanaume hakuna muda mimi siwezi kujisikia tendo la mwanaume muda wote, hata saa 8 za usiku. Tena wale wanaume waliokuwa sawa, akiwa anakoroma usingizini utakuta turubai lake limesimama usiku huo. Yani hana muda, hana time. Lakini mwanamke feelings zake na hormones zake zipo karibu, feelings zake zikienda bado kidogo tu, hata hisia hana. Akiuguliwa na mtoto kidogo tu, ukimwambia bibie taal uridu kili firash, sogea, anakutolea macho, ambia wewe mtoto anaumwa unaniambia mambo kama haya? Angalia wewe macho unavyotoa. Mtoto kisha kunywa dawa na kisha lala, inamhusu nini? Inamhusu, lakini yeye hawezi kufanya jambo kama hili, feelings zake. Sasa wewe siku zote uko sawa, yeye yuko sawa. Sasa wanamtaka mwanaume mwenye sifa ya tano, sabiran, mwanaume msubirivu, mwenye subira. Hawampendi yule mwanaume ambaye akishaleta ule ujinajike wake. Lakini tusidanganyane, hakuna mwanamke ile kusema yani mke wangu mimi yuko hivi, huyo si mke. Mke alokuwa sawa. Tena nikupe sifa, wale wanawake waliobarikiwa upendo na wale wenye hisia nyingi kama alivyosema Mtume, basi wanawake hao wana tabia ya ukigeugeu, wana tabia ya hasira, wana tabia ya kuomba talaka kwa haraka sana. Sasa mwanaume mwenye subira akishaleta hivi vitimbi vyake mwanamke, niache, nipe talaka yangu. Hawampendi mwanaume anayesema ngapi nikuandikie mama, 3, 5, 10, nakupa talaka, nishachoka kudaiwa talaka. Hapana, mwanamke akikudai talaka mjomba, hamaanishi niache. Hilo halipo kwanza, wallahi halipo, kwa sababu mwanamke alivyo anawaza tendo la ndoa kwa mwezi mara 3 tu. Mimi na wewe kila siku mara 7 unawaza tendo la ndoa. Mwanamke mambo haya hayamshughulishi. Kwa hiyo ukimwona mwanamke kaamua kukashifu nguo zake na mwanaume, hawezi kulala na mwanaume yeyote ila yule ambaye amempenda kidhati kabisa kabisa. Mwanaume yeye anaweza akatembea na yoyote ile, hata mnyama tu, japo hawezi kuoa yoyote. Na mwanamke hawazi sana mambo haya. Ndio maana saa nyingine ukikithirisha sana tendo la ndoa anakuchukia mwanamke, si mambo yake hayo. Kwa hiyo akikwambia niache, hamaanishi umwache, anakuelekeza kivitendo, kuna jambo umelifanya mimi sijapenda, rekebisha. Wanawake si mafasaha. Wangekuwa mafasaha wangetutolea hutuba za Ijumaa. Angalia, wanawake si mafasaha jamanini, hawajui kujielezea. Cha moyoni kiko hivi, anaongea chengine. Yaani ndio walivyo. Si unaona kwenye kesi zikitokea, Allah anasema apatikane rajulun rajulaini minkum. Kesi inaamuliwa mashahidi wawili. Wakikosekana mashahidi wawili, rajulun wa mraatan fatudhakiru ihdahuma ukhra, basi wapatikane mwanaume mmoja na wanawake wawili. Yani wale wanawake wawili Watasimama sehemu ya mwanaume mmoja, kwa sababu huyu ataeleza kidogo, mara alie, atakumbushwa na huyu dada Fatima, haikuwa hivi, ilikuwa hivi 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 hivyo, namna kama hiyo. Kwa hiyo saa nyingine lugha yao ni vitendo, lugha yao ni kulia, mara nipe talaka. Sasa hataki pale pale umpe, anataka umvumilie, umplizi, umshushe. Mke wangu subiri basi, subiri mke wangu, kwani tatizo ni nini? Tatizo ni hivi, tatizo ni vile, tatizo ni hivi, tatizo ni basi, ushuke ushuke. Baadaye akishakaa katika hali yake, unaona anakuja, mume wangu mimi sitaki uniache, sitaki uniache kabisa, yani nifanye kama mwanao. Anaanza kukiri. Haya ndio maumbile ya wanawake. Utaacha wangapi? Wanampenda mwanaume sabirun. Sifa tatu za mwisho, wala hatufiki 10. Mwanaume mambo matatu yasikushinde. Wanasema mdomo usikushinde, mfuko usikushinde, na kitandani pasikushinde. Sifa 8 hizo chukua. Mwanaume, mdomo usikushinde, uwe na kauli nzuri, ujue kuongea vizuri na mke wako. Lakini jambo la pili, mfuko usikushinde. Huyo amekufuata wewe na anakutegemea wewe, pigana, jitahidi, usilale ndani. Muislamu, itunze familia yako. Wanampenda mwanaume ambaye responsibility zake hazimshindi. Isiwe kila siku tu wewe huna tu mbele ya mke wako. Mwambie mke wangu niombee dua, chakarika, hangaika kwa ajili yake, na hii ni ibada kubwa na Allah atakufungulia Muislamu. Baada ya kuhonga, kamtunze mke wako, itunze familia yako, utabarikiwa, si wa kuwatelekeza. Jambo la tatu, japo jambo la kibaiolojia, wanasema pia vile vile kitandani pasikushinde. Waislamu, sifa hizi ni nyingi sana. Inshallah, kwa ruksa zenu tukomeni hapa. Najua hii ni sehemu ya kazi na wengine wasafiri, pengine washakata tiketi kwa ajili ya kuondoka. Kama baada ya sala tutapata dakika, basi taongea kama angalau kwa uchache kidogo, lakini turidhike na haya mambo manane tuliyoyapata, tukawatunze wake zetu na tuwape nyasia za kutuombea dua, tuwaelekeze katika kheri, na hii ndio dini yetu inavyotaka. Ndugu zangu katika imani, tumwombe Allah atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.